Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.
I don't like wahala. I'm so
Oh, it's a lie. It's a lie. I was here. You see skills?
Ah, you know.
Yes, yes. You like it?
Yeah, of course. He likes it. He likes it out of breath.
Sakazube,
Breath.
My like.
Oh my God, breath. Oh my like, oh my God.
Kwanza tutarajie mambo makubwa mno ambayo hayajawahi kufanyika kwenye nchi. Wale msihangaishwe na kina nani. Hawa kina nani tayari washa nani. Kwa hiyo msihangaishwe na kina nani. Nyinyi subirini madini makali, subirini kazi, subirini mambo yenye moto mazito kutoka kwa Makonde aka Konde Boy. Yaani Mwambini anamuogopa Harmonize. Yaani Mwambini anamuogopa Harmonize. Hatumuogopi msanii yoyote, hatumuogopi legend yoyote. Sisi tunapiga bakora tu. Kwa sababu hatujagombana na mtu, sisi tunafurahisha jamii. Ehe, sisi kazi yetu ni kufurahisha jamii, ni kutoa nyimbo nzuri zenye maadili mazuri ili mafansi wasikilize.
Anaweza na ameona kwamba anaweza kufanya peke yake, na ndio maana akaamua kujitoa WCB na kupambana akiwa yeye kama yeye na Konde Gang.
Na mimi namuombea tu kila laheri, aendelee kupasua tu kama wanamuziki wengine. Kama kina Dick Rose, kina nani Marekani. Si ndugu zake tupo na tunamwangalia kwa macho yote.
Inasemekana kwamba maadui wa Harmonize wanatoka upande wa pili. Ni kweli?
Ni kweli, ni kweli. Wanatoka alikotokea ndio wanakotoka maadui ambao wanampiga vita Harmonize. Wengi sana tu, na wengine wanajificha wako nyuma ya panzia. Yeah.
Watafanikiwa kweli kumshusha Harmonize?
Hawataweza, yani hiyo ni maneno, tutabaki kuongea tu, lakini anazidi kupaa juu kwa juu. Yeah.
Harmonize amekuwa ni msanii pekee kutoka Tanzania ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Harmonize ana kitu gani cha ziada ambacho kinamfanya yeye Harmonize afanye vizuri kwenye game?
Aha, sawa, kutegemeana na juhudi zake, harakati zake, jinsi alivyojiweka na yeye mwenyewe anavyotaka atoke kimaisha, ndio maana unamkuta Konde Boy anafanya vizuri katika maeneo ya muziki. Kwa hiyo anajitahidi kutokana na akili yake aliyokuwa nayo au majukumu ambayo ameshajiwekea kwa bwana, mimi nataka niwe msanii wa aina hii au niwe msanii ambayo yani kila mtu anielewe, yani kidunia au nijulikane kidunia kwa mimi ni msanii ambaye naitwa Konde Boy.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana mzee wangu, Harmonize aliondoka pale kwa Diamondplatnumz na maneno yalikuwa mengi sana kwamba Harmonize atapotea kwa sababu ameondoka kwa Diamondplatnumz, lakini Harmonize hajapotea. Tunaona Harmonize anapiga show kali sana mpaka Marekani.
Aha, alikuwa ameshajizatiti kwa kujua kuwa anaondoka hapa, najua anaenda kufanya kitu gani mbele ya safari, kwa sababu unapoondoka sehemu ya aina yoyote anakuwa tayari umeshajiandaa, umejiandaa kwa kila kitu, umejiandaa kupambana na yale ambayo yatakukuta, umejiandaa na kukutana na yale ambayo atakuwa anaongea wanadamu, kwa sababu wanadamu wanaongea mambo mengi, na hata huyo aliyekategemea kuwa hawezi kufika eneo lile au kufika hatua ile, basi unajua yule alikuwa amepotea, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye ana akili zake na anaelewa anachokifanya. Yeah.
Kwa hiyo Harmonize kuondoka kwa Diamondplatnumz, kijana alijipanga huyu.
Alikuwa tayari kishajipanga na anajua anaelekea wapi na anaenda kufanya nini.
Sasa wengine walisema kwamba Harmonize alienda kuwaona wazee, kukanyaga nyungu, kuongeza mikoba ili kwamba asiporomoke kwenye game. Wewe unavyoona mzee wangu kwa haraka haraka ni kwamba Harmonize alienda kuwaona wazee, kukanyaga nyungu ili kwamba asiporomoke kwenye game kwa sababu ameondoka kwa Diamond.
Hapana, ni fikira mbaya za wanadamu, kwa sababu kila mwanadamu ana muono wake wa kimaisha na anaangalia nini anachokitegemea kifanye. Unaona? Kwa hiyo wao wanaongea kwa sababu wao hawezi kujua Harmonize alienda kule ni kwao. Hakuna mtu ambaye anasahau mila za kwao. Nani anasahau mila za kwao? Kwa hiyo kila mtu anafanya kile jambo kutokana na mila zake alikozaliwa.
Yeah.
Kwa hiyo Harmonize hajaona wazee ili wamng'alishe nyota
Hapana, hapana, hiyo ni mawazo ya wanadamu tu, lakini yeye hakufanya hivyo. Alienda kama nyumbani kwake na wale wazee kwa baada ya kumpenda ndio akamfanyia waliomfanyia, kwa sababu yale alifanya chumbani alifanya hadharani.
hadharani kabisa.
Basi hamna shida.
Mzee wangu Harmonize amekuwa na maadui wengi sana. Unavyokuwa unaona Harmonize na maadui wengi sana. Maadui hawa wa Harmonize watamporomosha kweli Harmonize ama tu wanamtikisa tikisa hivi?
Hawataweza kumporomosha na atazidi kupanda juu na juu. Mimi namwambia hata mwenyewe Mondi akae vizuri kabisa kabisa, pange vile vile, asilete wadui, yaani afanye kazi na yeye anafanya kazi, ajipange.
Mondi ajipange kwa Harmonize. Diamond.
Yeah.
Kwa muda sio mrefu Diamond ataporomoshwa na Harmonize.
Bila shida, bila shida, kwa sababu kila kitu kinaonekana kwenye utendaji wa kazi, kwa sababu hata unapolima shamba inabidi utegemee kuwa ulime shamba eneo kubwa upate mavuno mengi. Kwa hiyo na yeye lazima awe na juhudi na kazi zake anazofanya ili afanikiwe. Yeah.
Sasa mzee wangu, sababu kubwa ya kumkubali Harmonize ni nini?
Namkubali kwanza, ni ndugu yangu, namkubali kwanza, tumekuwepo wote hapa maskani na ameondokea hapa na mpaka anafika huko, basi ni heri tu, kwa sababu ndio mipango ambayo Mungu kishamwezesha afikia hatua kama ile. Yeah.
Harmonize alitokea hapa maeneo haya. Harmonize alitokea hapa. Je, tumeona vijana wengi wanasahau walikotoka na Harmonize alitokea hapa. Ilishawahi kutokea labda Harmonize akaja maeneo haya kwamba kwa sababu alitokea hapa?
Kisha kuja sana hapa, kisha kuja hapa, kisha kuja pale, tukaongea naye, tukasalimiana naye na tukaongea naye. Hakuna shida kabisa. Hapa lazima akumbuke kwa sababu ndio nyumbani.
Harmonize anavimba au havimbi?
Kuvimba kula vizuri ndio maana anavimba. Sasa anavimba bila kukula. Wewe uli chochote cha maana utavimbaje wewe? Huwezi kuvimba bwana. Wewe unakula maharage kila siku, wenzio wanakula minyama ya kutofoa tofoa, wewe utavimba? Huwezi kuvimba.
Simba ataweza kumla tembo? Simba ataweza kumla tembo?
Haiwezekani simba kuliwaje na tembo. Hata uko mapolini tu wewe mwenyewe tembo, simba huwezi kumsogelea tembo, ana wanyama kuwasogelea lakini sio tembo. Huwezi kuchukua mashine ya poli ukamlinganisha na yule, hata kama ni mbabe wa polini lakini hamwezi tembo. Yeah.
Wewe Simba hawezi kumdondosha tembo.
Hawezi hata siku moja. Haitatokea hiyo.
Mzee wangu, tumeona Harmonize anakubalika sana na wasanii wa nje. Harmonize ana siri gani hapa?
Aha, siri yake ni siri ya mafanikio, ni kujiamini na kujua kwa bwana nataka nifanye kwamba nitunge muziki fulani ili wenzangu waliokuwa katika eneo fulani wajisikie katika hali fulani kutokana na muziki ambao mimi nakuwa nimeutunga. Wakiusikia masikioni wajisikie raha, wafurahi, wajue kama kweli Harmonize katoa mwimbo mzuri ambao unapendeza na kila mtu anafurahia.
Unatamani Harmonize afanye collab na wasanii wa nje?
Tena vibaya sana, kila msanii kuanzia Marekani huko, sijui Canada, sijui wapi huko, popote pale akafanye kazi, asiogope kwa sababu ni utafutaji. Mtafutaji achoki, popote unakwenda.
Hatumuogope msanii yoyote, hatumuogope legend yoyote. Sisi tunapiga bakora tu. Kwa sababu hatujagombana na mtu, sisi tunafurahisha jamii. Sisi kazi yetu ni kufurahisha jamii, ni kutoa nyimbo nzuri zenye maadili mazuri ili mafansi wasikilize. Biashara imeishia hapo kwetu sisi. Haya mambo mengine sijui mtu atachukia, mtu atafanyaje, mtu atafanyaje, sijui. Waulize BASATA, msanii namba 1 sasa hivi ni nani mjini hapa, watawajibu wao.
Wewe uende BASATA wakauliza msanii namba 1 ni nani?
Msanii bora ni nani? Msanii namba 1 mjini hapa ni nani? Hayo maswali BASATA watawajibu.
Wana data zote.
Wana kila kitu. Au unakosea? Mahali tukiongea na Dingano tunaonekana Dingano anaongea sana. Mimi sipangi ya mambo. Siko huko kuna mambo hayo. Au sio bana? Ila wao ndo wanapanga kwamba huyu mwanaume safari hii ndo atakuwa mtu fulani. Au sio bana? Na ndio hivyo.
Kitanzania, listen kwa makini hapo. Kitanzania Tanzania Diamond namba 1. Mimi narudia tena kusema yani hiyo ipingike, yeye ni Diamond namba 1 kitanzania Tanzania.
Harmonize namba ngapi? Kwa hiyo Harmonize bado hajafanya maajabu kwenye muziki.
Harmonize kafanya maajabu kwa upande wake. Harmonize kafanya maajabu kwa upande wake.
Alafu wewe umetumwa na Chibaba.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania